Hakuna aliyewahi kumzuia mtu kunywa pombe, lakini inywe pombe yako kwa staha. Kunywa pombe yako kwa staha. Yaani huwezi kuja kazini saa 2 asubuhi umelewa. Utafanyaje kazi? Saa 8 mchana umelewa, utafanyaje kazi? Lakini kuna malalamiko mengine ya sisi watumishi, sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna watumishi wenzangu hapa ni walevi sana. Kwa bahati mbaya ama nzuri nimewapata kwa majina. Sasa niwaombe, hakuna aliyewahi kumzuia mtu kunywa pombe, lakini inywe pombe yako kwa staha. Kunywa pombe yako kwa staha. Yaani huwezi kuja kazini saa 2 asubuhi umelewa. Utafanyaje kazi? Saa 8 mchana umelewa, utafanyaje kazi? Njoo asubuhi, fanya kazi yako, muda wa kutoka unajulikana, nenda ukanywe. Lakini hata ukinywa, unywe ukijua kwamba kesho ni siku nyingine ya kazi. Ninawaomba sana wale ambao ni walevi. Wale ambao ni walevi, nawaomba sana. Kwenye hili mimi sitamsamehe mtu. Nikimkuta saa 1 usiku amekunywa, sina shida naye. Lakini saa 8 mchana, yani kama saa hizi hapa tunapita sasa, tunapita na vifaa vya kunusisha pombe humu, unakutwa umelewa saa hizi, vitu tutakuacha kweli jamani? Kwa hiyo niwaombe. Lakini vile vile kuna mtu alisikiliza ka clip fulani vika Idi Amin. Alikuwa akiwaambia madaktari, amewaambiaje? Ukinywa sana you cannot even feel. Alisemaje? Alisema maneno fulani hivi kwamba hutajisikia raha. Kunywa kidogo ili usikie raha. Lakini kama unaweza kuacha kunywa, acha. Kwani lazima ni dawa? Sasa mimi niwaambie tu wale ambao kweli tumepata yale majina ambayo wameitwa walevi. Tunawapa last chance. Tunawapa last chance. Kuna utoro kazini. Hili nalo limekuwa noted. Kuna watu yani wanaibuka kazini kimachale. Ameibuka, amechekicheki, hamna issue, anaondoka. Ameibuka, amechekicheki, hamna issue, anaondoka. Hili nalo hatutalivumilia. Kuna swala la upigaji, hasa wenzetu walioko kwenye dagaa kule. Hivi vitu mimi ninavyo, nimefanya kazi hapa ninavyo. Mnapiga angalau pamepumua pumua, Mheshimiwa Naibu Waziri, pamepumua pumua, lakini watu walikuwa wanapiga sana. Yaani hiyo inaendana na ulaji wa fedha mbichi. Tuache jamani. DT, watu wakienda kukusanya mapato walipe, ili waache kula hela mbichi, ili waache kupiga. Naambiwa hapa kuna wenzetu wanakuja kununua dagaa kutoka Kongo, Burundi. Sasa tutumie hiyo kama advantage. Kama kuna nchi za jirani wanakuja hapa hapa, inawezekana tukafanya biashara hii ikawa nzuri sana na halmashauri yetu ikaendelea kupata fedha. Fedha zile zikipatikana ndio hizo sasa zinazotulipa madeni yetu. Na hili nalo nilisisitize mkurugenzi, tulipe madeni ya watumishi. Tulipe madeni ya watumishi. Haya yanawaongezea watumishi wenzetu ari ya kufanya kazi.